And face the full law.
Na shughuli za uchukuzi kwenye barabara kuu ya Magadi katika eneo la Kamukuru, kaunti ya Kajiado zilisitishwa kwa zaidi ya saa 12 baada ya wakazi kuandamana wakilalamikia mzozo wa ardhi ambao unazidi kutokota kwenye shamba la kijamii la Oldonyonyokie. Robert Masai na mengi zaidi kutoka Kajiado.
Tangu saa 6 siku ya Alhamisi hali ilikuwa hivi.
Very serious.
Mungu ametubariki tena akaweka maji hapa, the only source tuko nayo, na watu wanaenda kwenda kupeana, na hiyo haiwezekani bila public participation.
There are irregularities and the people who are trying to bring in the issue of land demarcation here are not following the right procedure.
Wanachama hao wanadai kuwa ekari 930 za ardhi yao ikiwemo sehemu ya kuonywesha mifugo maji zimeuzwa bila idhini yao.
Ya leo maofisi husika hawatupi masikio, wanaendelea kutekeleza enye tulikataa. That's why tunasema we are not going to relent our stand. Tutaenda kila, hata kama hiyo, hata hii sio ya mwisho, kama hawajatusikiza tutaendelea bado, na hata wakizidi tutaenda mpaka Ardhi House.
Na tunatangaza kwa mtu yoyote ambaye alikuwa anataka kununua hiyo shamba, kama ulikuwa process ya kupeana pesa yako, utakuwa umepeana pesa yako kwa mikono ambayo ni mbaya, kwa sababu hautapata shamba.
Iliwalazimu viongozi wa Kajiado akiwemo msimamizi wa Ikulu Katoo Ole Metito aliyekuwa kwenye ziara katika wadi ya Magadi kuingilia kati na kuwatuliza wananchi hao.
There is a process of demarcating the land. Hakuna vile utakata ardhi bila process yote ya land kupitishwa. Na pia ukija kukata ardhi bila idhini ya General Assembly ambayo ni annual general meeting ya wananchi au ya members wale ambao wako registers kwa register yao. It is against the law.
Mzozo kuhusu ardhi ya Oldonyonyokie umedumu kwa miaka mingi, wakazi sasa wakitaka wizara ya ardhi kwenye serikali kuu na ile ya kaunti ya Kajiado kuingilia kati na kutafuta suluhu ya kudumu. Robert Masai, runinga ya Citizen, Oldonyonyokie, Magadi, Kajiado Magharibi.
Na serikali.